Hey people, Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa Joy Bigo.
Amen. Aha.
Nimeokoka, msanii wa nyimbo za Injili.
Aha.
Ukitaka kunipata popote ni Joy Bigo tu.
Popote pale. Zama Facebook yake Joy Bigo, Instagram, Twitter, YouTube, kila kitu.
Joy Bigo, Joy Bigo, Joy Bigo, Joy Bigo.
Hata hapa ndani ya Global TV tunakwambia ni Joy Bigo. Bila kupoteza wakati, labda tunataka tuzungumzie sasa kazi yako mpya ambayo umeiachia hivi karibuni, ili uweze kuambia mashabiki wako kwamba hii kazi ulikuwa na mpango gani, na kwa sababu umeiachia katika lugha fulani hivi ambayo kuna watu hawaelewi pale nje. Wewe sasa uko hapa ili kuwaelewesha. Hebu zungumzia kazi yako mpya.
Nimetoa nyimbo moja inaitwa Mubuyanzi. Hebu sema Mubuyanzi.
Mubuyanzi. Mubuyanzi.
Aha, Mubuyanzi.
Mubuyanzi. Ehe.
Mubuyanzi ni nyimbo ya Kiluya.
Ehe.
Ni ya Kiluya, inamaanisha kwa mapenzi yake Mungu.
Kwa mapenzi yake Mungu.
Sasa unaona venye uko, niko hivi ni kwa mapenzi yake Mungu, venye uko hivyo kwa mapenzi yake Mungu.
Mubuyanzi. Kwa mapenzi yake Mungu. Ehe.
So hiyo tu ndo idea, kwa mapenzi yake Mungu ndio vile niko hivi.
Ehe.
Ni nyimbo tu ya Kiluya, ni R&B hivi, kwa mtindo wa R&B hivi. Wale ambao wanapenda R&B, endeni muangalie YouTube na msubscribe Mubuyanzi.
Mubuyanzi. Kama unajua kwamba ni kwa mapenzi yake Mungu, basi hakikisha unazama kwenye YouTube channel yake Joy Bigo, andika Mubuyanzi.
Mubuyanzi.
Na kwa nini labda ukaamua kufanya ngoma kwa lugha ya Kiluya? Kwa sababu kuna mashabiki wengi ambao lugha ni tofauti tofauti. Kwa nini ufanya Kiluya?
Okay, ni idea ilikuja na ilikuja kwa lugha.
Ya nyumbani.
Nikaona wacha ni empress lugha, na pale mamangu mzazi akanisaidia like kuongeza chumvi.
Kuongeza. Wewe mwenyewe ilikuwa inakutoka mtoto wa mjini.
Ndani kabisa ilikuwa inanishinda, but sasa akanisaidia kuleta hizo mistari online. Niwashukuru Mungu ikakuwa.
Wow. Mbali na kazi hii ya Mubuyanzi, labda kuna kazi gani zingine ambazo umezifanya?
Nimefanya Neema, iko pale YouTube.
Neema. Aha.
Ni maombi tu kuomba Mungu akupatie neema kwa kila jambo.
Aha.
So nilikuwa naomba tu Mungu anipatie neema. Nikianza hii muziki, nikianza hii ministry, neema tu ya Mungu ndio nilikuwa naomba.
Aha. So na yenyewe pia iko YouTube.
Iko YouTube.
Wewe kama mtoto wa kike, tunajua kwamba kuna challenge nyingi ambazo ziko nje hasa kwenye swala zima la muziki. Wewe umekumbana na challenge gani katika game lako ili kuhakikisha kwamba unafanikisha kazi zako?
Kupata airplay mob, like kupata maybe nimefanya song, like nimefanya pale song, nimejaribu nikaenda studio, nikalipia nini. Sasa hiyo airplay, enough airplay ndio inakuwa tamu.
Ndo inakuwa tabu. Mbali na airplay, labda wewe najua kwamba kuna issue nyingi ambazo zinaendelea haswa kwa watoto wa kike. Unapata kwamba unaenda studio, producer anaanza mambo fulani fulani. Huwa inakutokea na
Yapo. Unasimama tu na principles zako, unasema mzae nimekuja hapa biz, tufanye biz.
unafanya biz. So maproducer wako ambao wanakucheki pale nje wengi sana wanajua kwamba uliumia nje, si ndio?
Tufanye biz.
Umeolewa?
Kitu kaa hiyo.
Umeolewa?
Hapana.
Bado. Ndani ya Global TV kwenye EXCLUSIVE 254 na kijana wako mtanashati Gadiel Richard nikiwa nakuletea mambo super. Joy, unaweza ukatuimbia kidogo hii nyimbo yako? Ukatupa tu hii ya Kiluya, nataka nisikie hiyo na mimi nijifunze mambo ya Kiluya.
Gani ya Kiluya? Okay. Njena verse chorus, okay. Verse. Njenda hunjela ya Yesu yachendaho londa embehu ya hasotsu lwamusubilanga ndiyo mulahule mubuyanzi bubwende bise kata nimbira mwibanda ise sindarya libiryo sita ulomanyire alininase mubuyanzi bubwende bise mubuyanzi mubuyanzi bubwe mubuyanzi bubwe lwamusubilanga ndiyo mulahule mubuyanzi bubwe ndebise mubuyanzi bubwe obuyanzi bubwe lwamusubilanga ndiyo mulahule mubuyanzi bubwe ndebise.
Mubuyanzi. Mubuyanzi. Nduye mbulu na borusi. Hiyo mistari, hebu watafsirie labda sasa kwa Kiswahili mashabiki wako ambao hawajaelewa hapo. Kuna watu wamewacha nje najua.
Okay, verse 1 inasema tu natembea kwa ile paths ambazo Jesus alitembea, natembea kwa zile paths zenye Mwokozi wetu alitembea, so namfuatilia kila time.
Aha. Naam.
So most of the time watu wananionanga wanaona umeng'ara, uko fiti, lakini ni kwa mapenzi tu yake Mungu.
Ya God. Wow.
Alafu inaendelea kusema hata nipitie kwenye maji mengi, milima na mabonde, sitaogopa kwa sababu Yesu ako na mimi.
Aha. Yeah. Wow. Ni kazi safi sana kwa ambao unaelewa, barikiwa. Kwa sisi ambao hatuelewi, basi zama pale kwenye mitandao yake muulize akuandikie kwa Kiswahili ukapate kuelewa zaidi. Ndani ya EXCLUSIVE 254 Global TV upo nami Gadiel Richard, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Joy, ujumbe kwa wasanii wa kike pale nje unawaambia nini tukiwa tunakaribia kumaliza?
Wasanii wa kike, patience.
Wasubiri tu, subira huvuta heri.
Wasubiri.
Kama ni ministry Mungu ameweka ndani yako, ama kama ni chochote kile ambacho Mungu amekupatia na unakifanya, kuwa tu patience na ufocus, kuwa na focus moja. Kama umefocus like kwenda studio kufanya muziki, au utakuwa na vitu zingine. Hata ukiambiwa vitu zingine utakuwa na focus moja, utaambia huyu msee ni busy nimekuja.
Una focus.
Na kama ni busy umekuja, ata understand na ata respect. Lakini sasa ukijiachilia pia ni hivyo tu.
Huo ni ujumbe wake Joy Bigo akiwa anakuambia mtoto wa kike pale nje kwamba kuwa na focus, jitambue ukapate kujua kwamba wewe ni nani na uwe pia na principles zako za kuishi, kwa sababu hapa nje kuna mengi ambayo yanaendelea. Usibanduke kwenye channel yetu ya Global TV ili kupata kujua kwamba huu wimbo ambao Joy ameuimba hapa sasa hivi unakwenda kwa style gani. Nitaachia video yake hivi punde, baki hapo hapo. Ndani ya Exclusive 254 Global TV ni wako yule yule kijana mtanashati, si mwingine ni Gadiel Richard.